Niligongwa na kijiti ndani ya macho na hiyo ndio ilikuwa chanzo cha sababu ya kuwa na shida ya macho, na wakaanza kuendelea kunitibu, lakini ilifika mahali ikashindikana, macho ikakosa kuona kabisa. Niko totally blind. Ilianza jicho moja, baadaye ikaambukiza nyingine ambayo ilikuwa inaona, so zote zikawa hazioni. Wakati nilikuwa hospitali walinieleza ya kwamba haiwezi ikatibiwa tena. Nikapewa hata barua ya kuonyesha kwamba upande wa matibabu haiwezekani. Mimi kwa kweli ningetamani sana nikiwa ninaweza nikasaidiwa katika kujiendeleza, support ya aina yoyote. Mimi niko tu na kadi ile ya National Council for People with Disability na sina any usaidizi kutoka kwa serikali ambayo nimepokea ama nimepata kufikia sasa. Sijawahi pokea, mimi husikia tu kwa watu wengine. Mara nyingi huwa tunaenda huko tunaambiwa hakuna form, hakuna nini, hayo yote huwa tunaelezewa tu, lakini sijawahi pokea usaidizi wowote kutoka kwa serikali. Ni kweli kwamba hata kijiti ya kutembelea sina, na naomba usaidizi wa aina yoyote kwa mtu yoyote ambaye ako na moyo wa kunisaidia.
Hata kupata chakula ni ngumu, kwa sababu kama siko hawezi pika chakula akule, mpaka angoje nikue ndiye apate kupika. Hana macho, kulikuwa na macho lakini alitolewa macho moja. Hii yenye ilikuwa mbaya hii ika-affect hii ingine, sasa yeye akawa total blind. Sasa yeye haoni chochote. Akitaka kuona nitakana awe na hiyo kijiti ndio imsaidie, imsupport kutembea ama kuona kitu. Hata hiyo nyumba yake anakaa bila taa. Kama hakuna watoto, mtu wa kumsaidia kupata nguo ndiye avae, hata hawezi vaa nguo vizuri mpaka mtoto akue ndiye amsaidie kuona hiyo nguo ndiye avae vizuri. Hata kama MP anaweza ingilia ama gavana ama mtu mwenye ako na cheo ya kutusaidia anaweza kutusaidia, ndio maisha ikuwe nyepesi. Hata nyumba yenye anaishi si yake, ilikuwa ya baba yake. Sasa tukaona tu hana mahali pa kuishi, sasa tukamuweka hapo. Hata mahitaji ya manguo ni ngumu, hawezi uleta hapo bibi, kwa maana ni nyumba ya baba yake. Sasa naomba tu serikali itusaidie apate nyumba ya kuishi.
Lakini yatakana usaidie so that mtu aendeleze, ndio mwenyewe sasa mwenyewe aanze kufanya kazi yake mwenyewe. Mpaka yatakana maybe serikali iwape, wawe na pesa ya kuwapea watu. Maybe tuseme kama ukipea mtu maybe 30,000, si ataanza kama biashara, ndio hivyo utakuwa umemsaidia. Yatakana tuchukue hao watu waende kusoma, alafu waendelee kazi zingine. Ndio mimi yatakana watu wawasaidie.
Naomba tu kama kuna mtu yoyote anaweza jitokeza kusaidia hii familia na kusaidia huyu kijana, hata kama kuna shule anaweza enda kumpea ujuzi ili atajisimamia maisha yake, tunaomba ajitokeze. Sana sana tunaomba gavana wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya aingilie kusaidia watu kama hawa, ama MP aingilie kuwasaidia. Tuko paka na kanzula huku, watusaidie, wajitokeze. Mama Elsie Mwanda akisikia habari hii, tunaomba tena aingilie, sababu yeye ni mwepesi, tunamuomba aingilie kusaidia huyu kijana apate kujiendeleza kimaisha. Hilo ndio mimi ningeomba. Hana hii kitu ya kutembea, hana, anatembea na kijiti, na hiyo kijiti bahati mbaya ikifunjika unapata ameanguka.